Na kwingineko, wahusika katika sekta ya uchimbaji migodi katika kaunti ya Kakamega wametangaza kupambana na changamoto za kiusalama ili kuzuia vifo vinavyotokana na uchimbaji migodi kila mara. Nampisha mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kutoa ufadhili kwa watoto wasiojiweza katika shule ya kiufundi ya watoto walio na changamoto za kimaumbile ya Kakamega huko Rosterman, mwekezaji katika sekta ya uchimbaji madini Ahmed Saleh Jamaa amesema wameweka mikakati bora ya kuhakikisha kuna usalama wa kutosha.
Kama wenye tunawasaidiaga wanachukua mambo kama wanachukua vitu kama yale inaitwa cyanide, yale cyanide yakipunguaga, kama sasa hivi kuna mradi wa mama nimeanzisha ya kuku, wamama wa Rosterman, kuna miradi nimewaanzishia ya kuku, tunafungulia miradi kubwa sana hapa ya kuku yanaitwa Rosterman Poultry Farming. Itakuwa ni inasaidia wamama wa Rosterman yenye tunaanzisha hapa. Kuna wamama wenye widows wa Rosterman nimeanzishia mpango ya tent na maviti, hao ndio waliomba hiyo kitu kama hicho. Itamaliza matatizo mengi sana kwa sababu itakuwa mtu yeyote aliyoko na cyanide itakuwa anaweza leta pale, anaprosesiwa ile cyanide. Kwa wakati huu wanauzaga ma cyanide, lakini kwa pesa ndogo sana, wafaidiki sana, wanabiashara ndio wanafaidika zaidi. Lakini hizo mitambo tutaleta, itakuwa mtu mimi nachukua ile cyanide kwao, tunashirikiana na wao, mimi naiprocess, tunagawana faida katika ile cyanide zao.
Salah amepongeza serikali kuu pamoja na ya kaunti ya Kakamega kwa kupeana nafasi kwa wawekezaji kufanya biashara katika mazingira rafiki, akisema kuwa sekta hiyo imesaidia pakubwa kuajiri vijana wengi na kupunguza pengo la ukosefu wa ajira.
Na hiyo kiwanda itakuwa ina process gold kwa yale mashimo zangu kutoka sehemu tofauti tofauti hapa Kakamega, Lurambi, Shinyalu, Ikolomani, inatoa Vihiga, itakuwa pia inatoa West Pokot, Turkana kule kote, Bondo hata Migori, yale minerals kwa inatoa kule dhahabu tutakuwa na process hapa Kakamega, na yale waste itakayotokana kutoka yale matope na yale uchafu yatakayotokana katika hayo, tutakuwa tunaleta pia hiyo plant tunavyoizindua, tunazindua pamoja na bricks pamoja na tiles plant yenye itakuwa hamna waste totally. Itaajiri watu hapa, itakuwa ni kiwanda ya kwanza kukua hapa Kakamega.
Ameahidi kuendelea kufadhili wanafunzi katika shule hiyo ili kuwapa nafasi wale wasiobahatika katika jamii.
Kufanya kazi ya kuweza kuwasaidia wananchi wa Kakamega, wa Kenya na watu wa Rosterman. Tumeandika watu kazi hapa zaidi ya watu 3,000. Wote wanafaidika na kukula kutokana na kazi tunayofanya, na tunatarajia ya kwamba mwezi wa sita ikifika, rais atakuja kufungua ile mradi ya gold processing plant iliyo kubwa Kenya mzima hapa Rosterman. Asante sana kwa wana Rosterman, na nasema ndugu zangu wengine walio na uwezo, Mungu awawezeshe pia waweze kusaidia kadri wanavyoweza.
Ni msaada uliopokelewa na meneja wa taasisi hiyo Peter Orwasi Olengo akisema kuwa ushirikiano na mfadhili huyo umesaidia pakubwa wanafunzi ambao walikuwa wameshindwa kusoma na pia kuweka shule hiyo kwenye miundo misingi ya kisasa.
Majina naitwa Peter Olwasi Oremo. Mimi ndo nasimamia hii center. Kwenye hizo mikakati atakuwa anasaidia shule na ameshasaidia shule kwa vifaa, ameshatutengenezea stima ya dormitory ya vijana, amerekebisha stima ya workshop ya welding, pia alisaidia wanafunzi wakati wa mtihani, alipeana machine. So huu ushirikiano wetu na yeye unafaidisha center sana. Hata saizi amesponsor hao 15 na kuna vifaa pia ambavyo tulielewana atasaidia vifaa za ku equipment, training equipment, training materials.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.